Mwanze kuwa mkuu hawa wazee wazee hawa hapa msikitini, huenda ukapata mke biidhnillahil karim, ukastirika na wewe ukamstiria mzee mtoto wake wa kike. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ya ma'ashara al-ikhwa al-ahibba, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allah fa inna khayra zadi at-taqwa. Khutbatuna al-yawm حول معاشرات الزوجية. المعاشرة الزوجية. خطبة yetu leo baada ya kumhimidi Allah jalla ula, kumtakia rehema na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuhusieni nyinyi kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tungependa kukumbushana katika mambo ambayo kwamba ni ya msingi kabisa katika maisha yetu, na ni yale matangamano mema katika ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba, baada ya kumuumba Adam, na aka Adam alayhi salam anatembea na kuzunguka kwenye mabustani ya peponi, akamwona Adam ana upweke alayhi salam. Mwenyezi Mungu akachukua katika mbavu yake ya kushoto moja, kwayo akamuumba Hawa. Adam alikuwa amelala alayhi salam. Tukio hili likiendelea, akiamka akakuta kando yake kuna Hawa. Staiqadha wawajadaha bijambiha, wawajadaha bijambiha, akampata kando yake, akamwangalia, faajabathu, akamwangalia akawa amependezwa naye, na akawa Hawa kutoka wakati ule ni muanasa kwa Adam. Anasa Adam biha wa anasat hiya bihi. Adam akawa ni mwenye kupata utulivu na mwenye mzungumzaji mwenzake na mwenye kuishi naye na kutangamana naye, na Hawa pia akawa vile vile pia amepata mwenye kutangamana naye, mwenye kuzungumza naye na mwenye kupata utulivu kutokana naye. Na hii ndo asli ya kwa nini sisi tumeambiwa tuoe, kwa sababu kila mmoja wetu ana upweke. Mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi ni viumbe lazima tuishi pamoja. Na ndio maana unamkuta yule ambaye kwamba anakwenda kujitenga na kuishi mbali kabisa na watu, mara nyingi ana matatizo ya kiakili, amradhi nafsia. Lakini usawa wa mwanadamu ni waketi sehemu moja. Ndio maana tuna vijiji, tuna miji mikubwa na midogo. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wa min ayatihi, na katika mifano yake na dalili zake za utukufu wake, an khalaqa lakum, Mwenyezi Mungu atuambia an khalaqa lakum, akawaumbieni nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu. Yani Adam mbavu yake moja Mwenyezi Mungu akaitumia kumuumba Hawa, azwajan litaskunu ilaiha, ili upate kupata utulivu. Asakana kwenye lugha ya Kiarabu ina maana nyingi, ina maana utulivu, ina maana nyumba, na hii yote maana ni sawa. Maana kwa mke mwanamume anapata utulivu, kwa mke mwanamume anakuwa na nyumba.
Sasa hizi maana zote zinapatikana pindi unapooa. Huwezi kuoa wewe bila ya kuwa una sehemu ya kumweka mke, na pindi unapomuoa unakuwa unapata na utulivu ndani yake. Wajaala bainakum, kisha baada ya kushapata utulivu na unyumba na huyu mke, wajaala bainakum, akajalia baina yenu nyinyi mawaddatan. Mawadda sitaita mahaba, manake mahaba ni tofauti. Mahaba mtu hupenda hata gari na ukapenda na nyumba, lakini hakuna mawadda baina ya mtu na mkewe, hakuna mawadda baina ya mtu na vitu. Mawadda yanapatikana baina ya mume na mke wake. Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Aya iko kwenye suratu Rum aya 21. Mawadda hayapatikani ila baina mke na mume, baba na wanawe, ama mama na wanawe, ama waumini wao baina yao. Ndio maneno mawadda yametumika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wud ni zaidi ya mahaba, ni zaidi ya haya mapenzi ambayo kwamba sisi watu tunayazungumzia. Ndio tujue kuwa ndoa ni tofauti. Na ndipo pale usipooa utatafuta rafiki wa kike wa kukutuliza moyo, wa kukupiga roho pasi kama watu tunavyosema mtaani. Usipooa utatafuta kitu cha kukutuliza kama vile tunavyofanya mitaani. Ndio mimi nahimiza wazee, ozesheni watoto wenu hawa. Si ana rumu kwake, muozeshe. Atakaa na mke wake kwenye rumu yake ile. Zile chapati mbili anazokula, moja atakula yeye, nyingine atakula mkewe, lakini angalau unamkinga mtoto wako na zinaa. Huu ni wasia na wapo wazee. Sianze kusema ho paka awe na kwake. Sasa paka awe na kwake miaka 30. Hapa kutoka 18 na yeye gari lishaanza kufanya kazi. Unataka fanye nini? Nauliza mimi maswali ya kihakika. Manake atakwenda kusumbua watoto wa wazee wengine wa kike. Waozesheni hawa. Na wallahi moja katika maafa makubwa ambayo kwamba tunayo katika mujtamaa leo ni athari ya zinaa. Paka mvua tunakosa sisi kwa kukithiri zinaa. Baraka inapotea kwa kukithiri zinaa. Vipi tutakinga zinaa? Kuozeshana jamaa. Manake wewe wakataa kumwozesha, atayafanya vile vile lakini kwa haramu. Mtoto wako wa kike wewe mchungo utakavyomchunga, atayafanya vile vile lakini kwa haramu. Siwenda college akirudi, hiyo hiyo baina ya nyumbani na college ndo matatizo tokea hapo. Watoto wangapi wamebeba mimba ndani ya majumba yetu? Ni siri zetu, sio tumezeka. Lakini kweli kweli si kweli? Nyumba za bebwa, watoto wa kike wanabeba mimba nyumbani, hawabebi. Aya. Kwa hivyo ikhwata alkiram, haya ni masuhulia nyinyi wazee lazima mwabebe. Maki hawa vijana wana hofu. Na nyinyi wenye watoto wa kike, msitafute waume wenye senti, tafuteni waume wenye dini, ingawa wachache. Msitafute mwenye dini labda ustadhi, shekhe. Mwenye dini tukiambiwa angalau yaswali, amjua Mola wake, atoka toka kwa kacha shughuli akaja kaswali, mpeni mke huyo. Senti wallahi, mimi nitawaambia wallahi, sizo zenye kuweka ndoa. Wewe una mfanyikazi nyumbani wamlipa 4,000 na ana mke, aishi vipi? Ushawahi kujiuliza mbona yeye ameweka mke wake? Mawatchman nao walipo pesa ngapi? Una wanawake na wanasomesha skuli na amekodi nyumba, aishi vipi? Hiyo nyinyi mshawahi kujiuliza hilo swali? Watu wapi? Katika ndoa kuna baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yoyote yule ambaye kwamba ataoa kujikinga na zinaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa hadithi sahihi anatakafal kumwangalia, na tangu hapo riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu asema yule ambaye kwamba ataoa kujikinga na zinaa, Mwenyezi Mungu asema Pato lake, riziki yake ya yeye na mkewe juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhamana Mwenyezi Mungu ametupa hiyo. Kwa hivyo vijana changamkeni. Chukue mzee mwambie kaniposee. Kuna mzee namuona atoke msikitini, asa labda mtoto wake pia ni mtoto wa kike mwema, twende tukazungumze naye. Kuoa kwa leta senti, si maneno yangu. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakiwa ni maskini, Mungu asema msikose kuwaozesheni. Waozesheni vile vile. Kwa nini? Yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawapa utajiri kutokamana na fadhila zake za Mwenyezi Mungu. Maanake wazee maswali yao makubwa ya kwanza, afanya kazi wapi? Ataka kusikia benki. Akisikia mtu mwalimu, Sasa huyo huyo mwalimu usipomuozesha atakufanyia vituko. Na hivyo ndio inavyokuwa. Leo wewe unkuja kuposewa, umeombwa kwa heshima na taadhima, unleta jeuri zako, ima atakawe na pesa ama kabila lake bovu, ulitambui. Kisha kufanyia maskhara, akutilie mwanao mimba, utamwita mwenyewe umuozeshe na utalipa wewe paka kadhi, ustiri nini? Aibu. Sasa ni akili hizo kweli? Nazungumza na nyinyi watu wazima, mniangalie vizuri hapa. Hizo ni akili na wauliza? Hizo ni akili? Mjukuu halali umemkataa. Sasa mjukuu anakuja kwa njia haramu, watoa mwenyewe pesa za kadhi. Jamaa namna gani bwana? Sasa sisi istausu bin nisa'i, istausu bin nisa'i fa inna almar'ata khuliqat min dhil'in wa inna a'waja shay'in fi dhil'in a'lahu, rawahu Muslim. Hawa wanawake jamani, Mwenyezi Mtume swalla salam ametuhusieni tuishi nao vizuri, tuwavumilie. Wameumbwa na mbavu iliyokunjika, na mbavu inakunjika zaidi pale juu kabisa, a'la. Sasa kwenye hadithi nyingi asema inistaqamtaha kasartaha, ukitaka kumnyosha mwanamke utamvunja. Mwanamke ni uende naye hivi ninavyofanya mimi, wao hawana haja kuona, sawa? Hivi uenda naye hivi, bembeleza wauma, ukipuliza, sijui kama hiyo ndio neno sawa, ukimbembeleza, ukimrekebisha, uenda naye hivi, unamvumilia kama vile yeye yakuvumilia wewe. Hata wewe si kamili, hata wewe una nuksani zako. Tena subhanallah, wewe una advantage. Ukimwona kuna upungufu fulani, umeruhusiwa kuongeza mwingine ukamilishe pale pana upungufu. Yeye na wewe tu ankwama na wewe, vile ulivyo ndivyo hivyo hivyo. Kama koroma ni mkoromo paka ufe. Mfano tunawapa, atavumilia koromo lako paka ufe. Kama ni jamaa kunuka kikwapa, atalala na nguo duizo paka ufe, maskini ya Mungu. Angalau wewe Mungu ankupa fursa ya masna wa thulatha wa rubaa. Kwa hivyo vumilieni wake zenu wanaume mlooa. Nikianza na mimi hapa, sije mkasema mbona jitaji. Hata mimi pia najihusia mausio haya. Vumilieni wanawake. Kama nyinyi mna watoto wa kike mnawahurumia, na huyu ni mtoto wa kike wa watu, mhurumieni. Kama nyinyi mna watoto wa kike hamutaki wadhurike na chochote, na huyu ni mtoto wa watu, usimdhuru wewe na chochote, bali wewe ndio uwe utamhami. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara aya 187, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Hawa wanawake ni kama ni nguo. Mwenyezi Mungu ametumia mfano hapa wa kilugha, kimajazi. Mwanamke ni nguo kwa mwanamume kama vile ambavyo kwamba wewe nyinyi wanaume ni nguo kwa wao. Mavazi yanafanya nini? Mavazi kwanza ni stara, si ndio? Sasa mwanamke kwako wewe ni stara, kwa hivyo wewe pia ni stara kwake. Aha. Vazi mara nyingi linakuwa nini? Pambo. Kwa hivyo mwanamke ni pambo lako wewe.
Kama vile ambavyo kwamba wewe pia ni pambo lake yeye. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukivaa nguo uona raha, huoni raha, waona raha. Basi mwanamke ni raha kwako wewe, kama vile wewe pia ni raha kwake yeye. Kwa hivyo wewe kama si stara kwake, wewe si pambo kwake, na wewe si raha kwake yeye, Sheikh, unamdhulumu mwanamke wa watu wewe. Unamdhulumu, na kesho kiyama wewe na swala zako, wewe na tahajjud zako, wewe na saumu zako za siku nyeupe na Alhamisi na Jumatatu, utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujibu kwa nini ukamdhulumu mwana wa watu. Baina ya mke na mume, mwenye kufanya tadhhiya na sacrifice kubwa ni mwanamke, ndo alotoka kwao akaja kwenu. Wewe hukutoka kwenu kenda kwao. Sijui kama tuelewana. Wewe kile ukienda ukioa haulizwi ushawahi kuoa zamani ama ushaoa mara ngapi, haulizwi. Ushawahi kuulizwa kama wewe unataka kuoa kama wewe ni bikra, huulizwi. Lakini wanawake ukimuoa ubikra wake unakusha na wewe, hata kuwa bikra tena milele, hata ukamwacha ama ukafa na akakukalia eda, kwisha hiyo imetoka. Sio kama tuelewana hapa. Kwa hivyo kama kuna tadhhiya, sacrifice ambayo imefanyika, mwanamke amefanya sacrifice kubwa kukushinda wewe. Kwa hilo wewe mheshimu, kwa hilo wewe mvumilie. Yeye ndo ana mzigo wa watoto wawili, watatu, mpaka watano amewabeba. Wewe mbeba nini? Wewe mzigo wako ni kwenda kutafuta tu. Mzigo mkubwa uliokuwa nao ni kwenda kutafuta. Lakini anayebeba mimba, anayekuwa na majukumu ya kunyonyesha, ya ulezi, ni mama, ni mkeo. Wewe mtoto usiku kama hajalala na taharuki, mama anamtoa mtoto wake anakwenda chumba kingine ili wewe upate kulala, uende zako kazini ukatafute shii, ulete maziwa kesho, si ndio? Ama huwa mapokezana. Ni mwanamume gani kweli awe ni wa peponi ati mtoto amelia akamshinda mkewe, akamwambia mke wangu ulete nikupokeze nikusaidie kidogo na upate usingizi? Yupo huyo? Kama yupo atakwenda peponi. Ati wewe pia uko ukae. Yuko katika nyinyi hapa ambao mnaniangalia saizi. Kama yupo do brother, unakwenda peponi inshallah. Ikiwa utaswali tu wewe na ufunge na ushikamane na dini na hilo wafanya nyumbani, utakwenda peponi. Najua wanaume wasikizi, ule jamaa badilisha pampers. Ndoa ni kushirikiana. Kuna shida gani wewe ukibeba mtoto na wewe ukibadilisha pampers na wewe ukipeana Cerelac, matatizo yako wapi? Tuacheni na uhuni. Kuoa si uhuni, kuoa ni kustaarabika. Uhuni wa maskani ndo haiwezekani mimi nibadilishe pampers. Sasa unataka hatuwezi kwa hivyo aache kukupikia lilomshughulisha, si zile chapati anazokupikia wewe. Sasa aache kupika chapati aje abadilishe pampers na wewe unketi tu angalia TV. Haram alayki ya rajul. Jamani, hawa wanawake si watumwa wetu, ni wenzetu katika ndoa. Wewe hukuoa trakta la kwenda kulima kwenu. No, hapana. Kama unataka kulima kodisha watu uende ukakulimie. Mkeo sio kulima shamba shekhe. Na ndio maana katika fiqh ya masala kuozeshana hatuozeshani hovyo hovyo shekhe. Wewe mtoto unamtoa mjini, mtoa hapa hapa, wataka umpeleke Zariguta akalime. Sio ungekwenda ukatafuta wa Zariguta ukamlimisha huko. Wewe waje kutafuta nini mke mtu hapo umpeleke Zariguta akalime? Si sawa. Si sawa kabisa. Na ndio maana tuambao wakati wa kuozeshana tuangalie pia tuamuozesha nani. Na masala ya kuozesha haya niliyoyataja hapa. Nimesema tuangalie senti, tunaangalia nini? Rasul anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapoajieni yule ambaye kwamba mumeridhika na dini yake wa khuluquhu, na tabia zake, akhlaqi, fazawijuhu, muozesheni, ama kutakuja fitna. Hii ni amri. Hii ni amri na ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muozesheni ama kutakuja fitna hamtaiweza. Na ndio maana siku zote tukija tukiposewa watu wa kisawa sawa wakituposea, tuwakatalie kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya kuweka senti mbele. Wallahi fitna zinatufuata ndani ya manyumba.
Alafu tutabaki tuseme mwanamke bidhaa mbaya. Mwanamke si bidhaa mbaya, bidhaa mbaya sisi ambao kwamba hatukujua vile tutatunza huu mwanamke kama ni bidhaa tunavyomwita. Na saa zingine ni nyinyi kina mama huko juu ndio mwenye matatizo. Wewe mwenyewe kwenu kwa uzwa makaa, akija kuposa mwenye kuuza makaa, huyo mama ambaye kwao kwa uzwa makaa, akitoka kuliko kwa uzwa makaa, sasa ndo mambo ya kuwa huyo ndo atakayemkataa muuzaji makaa. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao wanawake juu yetu sisi ni lazima sisi kama vile ambavyo kwamba sisi twafaa kutangamana nao, kama vile ambavyo kwamba tutangamana nao matangamano mema, na wao watangamane na sisi matangamano mema. Tuishi vizuri sote, kila mmoja afanye juhudi kuishi vizuri na mumewe, mke afanye bidii na mume pia afanye bidii. Kisha wanawake mnaambiwa walirijali alaihinna daraja, na hawa wanaume wana daraja juu ya mwanamke, manake mwanamume ndo anaoa, ndo anailipa mahari. Sasa wewe mwanamume una daraja juu ya mwanamke, hukuambia wewe mbosi, umeambiwa una fadhila juu yake. Na ndio maana Mtume asema kama ingekuwa ni kuamrisha mtu asujudiwe mbali na Mwenyezi Mungu, ingekuwa kubalika, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mwanamume. Wanawake wakisikiza hizi ndo pale husema oh, Uislamu wapendelea wanaume. Haupendelei wanaume. Na hii amri bado ipo. Si amri tunasema hii amri kuwa itekelezeke kiye kutusujudia hamna, lakini kimaana ipo. Yani mwanamke ni lazima amtii mume wake, amridhishe mume wake, amsikilize, asikubali mtu ndani ya nyumba ambaye mume wake haridhii, asitoke bila ya ruhusa yake, asifunge kujifungia tu paka kwa amri yake ikiwa mume yuko nyumbani. Hakuna atimisha ya kufunga sunna. Mwanamke aje mke ana saumu tu, muombe baba, muombe mzee ruhusa, mume wangu nataka kufunga mimi kesho, wasemaje? Za kwa mzee atakwenda kazini arudi, ataka kupumzika na wewe, wewe umfunga, haitakuwaje? Kwa hivyo muombe mzee ruhusa, kwamba a kiwangu usifunge Alhamisi, mimi nashinda nyumbani, utafunga Alhamisi ijayo nitakuwa sipo. Munaeleweshana. Sasa hii ndio ile una ubora wewe juu yake, na yeye kukusikiza ni katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe kumwangalia ni katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna mwanamume ndani ya msikiti huu, una mke wewe na huyo mke ana zaidi ya nguo tatu, wewe ni mwanamume kisawasawa, na Mungu akubariki. Manake nguo ni tatu tu, ya kushindia, ya kuswalia na ya kutokea. Kama wewe mwanamume umeweza kumpa mke nguo tatu, na haya maneno yasije yakatumika vibaya, tafadhalini tuheshimianeni. Usiende nyumbani ukaenda ukajipiga kifua, mke wangu milioni naambia, mimi nakueleza ile uhakika. Mwanamke nguo tatu tosha. Akiwa takula mara moja kwa siku, falhamdulillah, huyo ni mume amekamilika. Haya mengine ni ziada. Kwa hivyo yule mwanamke ambaye kwamba akifungua kabati limejaa nguo ndi, anakula mara tatu, hata kama ni muhogo wa kuchemsha asubuhi na chai ya sturungi, saa sita atapiga sima na omena, na jioni atapata kikombe cha uji wa ngano, huyo mumeo ni mfalme. Kwa sababu Kiislamu ana haja kukulisha mara moja kwa siku peke yake, amefanya ziada. Na nyinyi wanaume mnajua pindi mkeo anapokuwa ananyonyesha, mnajua kunyonyesha si jukumu lake. Kwenye Uislamu mwanamke ana khiari anyonyeshe ama umtafutie mnyonyeshaji, na lao ataamua kunyonyesha mwenyewe, wewe ni lazima utoe cha ziada, umnunulie supu supu za vipapatio, supu supu za miguu ya kuku, ili atengeze maziwa. Na mimi najua wazee ni wengi tu hapa, muna watoto watano walinyonya na hukutoa lolote. Kina mama wanaweza kuamua watadai, tutapata tabu sana. Kwa hivyo tuweni waume wazuri, tuweni waume wazuri, niangalieni vizuri. Kuoa masulia si starehe peke yake. Niangalieni vizuri, kuoa ni masulia si starehe peke yake. Leo tunaambiana kweli hapa.
Tuko pamoja? Kisha Mtume anatuambia katika hadithi amepokea Muslim, ad-dunya mata'un, dunia hii ni pambo, wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora katika mapambo ya dunia ni mwanamke mwema. Una mwanamke mwema, wallahi maisha yako yatakuwa kwa mazuri. Una mwanamke mkorofi, la haula wala quwata illa billah, jahannam wewe ianzie hapa hapa duniani. Kwa hivyo chagueni wanawake, na ndio maana tumeambiwa tunkahul mar'a bi arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa ajili ya mali yake; linasabiha ama hasabiha, kwa ajili yeye ni wakina nani, watoka wapi, ni wakina nani; walijamaliha, na kwa ajili ya urembo wake; wa lidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Rasul anatuambia sisi katika Uislamu, fadhfar bidhati din, chagua mwenye dini. Taribat yadak, mikono yako itaokoka. Taribat yadak. Ukaenda kufuata uzuri bila ya dini unacho, ukaenda ukifuata mali yake bila ya dini unacho, ukaenda ukifuata nasaba yake bila ya dini unacho. Ukimpata dini tu ndo anayo, hata labda si mzuri, bora huu uzuri jamani, usitughuri. Unajua ubaya wetu siku hizi tuangalia ma TV sana. Wewe tafuta mwanamke mzuri kama ule wa TV, hao kwanza huwa hakuna. Wewe tafuta mtu ambaye ukimwangalia anakufurahisha, si anakupeleka roho mbio. Usiende kutafuta mwanamke ukimwangalia roho yenda mbio, a. Tafuta mwanamke ukimwangalia anakufurahisha. Idha nadharta ilaiha saratka, anakufurahisha. Wa idha ghibta anha hafidhatka, na ukiwa haupo na kuhifadhi wewe kwa heshima yake, na anakuhifadhia mali yako na wanao. Basi usiende kutafuta Miss World. Mwanamke anakuambia niliacha wengi nikakuchagua wewe, watafuta matatizo, shauri yako. Na ile hadithi niliyosema iko kwenye Sahihain, mwanamke hafungi ila asema fi sahihain min hadith Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidan illa biidhnihi wala ta'adhana fi baytihi illa biidhnihi. Mwanamke hafai kufunga na mumewe yuko kwenye nyumba ila kwa ruhusa yake, na hafai kukubali mtu yote aingie ndani ya nyumba ila kwa idhini ya mume. Anaingia ndani ya nyumba yako ni wale ambao kwamba wewe umeridhia waingie. Kisha kwenye hadithi ya Tirmidhi, Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia akmalul mu'minina imanan, walobobea na kuwa na imani iliyokamilika zaidi, ahsanukum khuluqan, ni wale ambao kwamba ni wabora wenyu kwenye tabia na akhlaki. Kisha Rasul anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa ahli yake, kwa mkewe. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa familia yangu. Mimi ni mbora wenu katika kwa wake zangu mimi. Angalia akmalul mu'minina imana. Mungu ameanza kuzungumza, Mtume ameanza kuzungumzia kukamilika kwa imani. Inakamili imani, yule mwenye kuwa na imani iliyokamilika ni yule ambaye kwamba tabia zake ni nzuri zaidi. Kisha yule ambaye kwamba ni mzuri zaidi ni yule ambaye kwamba ni mzuri kwa mkewe. Sisi mara nyingi kama wanaume ni wazuri sana mitaani kule. Kule kila mtu akusifu. Ukiingia ndani ya nyumba jifanya wewe ni simba. Wewe huna akili wewe. Usimba fanya nje. Ndani ya nyumba yako wewe ni kipenzi wa mkeo. Tuko pamoja hapa? Usimba wako nje. Ukiingia nyumbani wewe ni mkeo, umuite darling, honey, usimuite mamake sijui nani. Huyo nani ana miaka mingapi? Kila ukimuita mamake fulani, si mahaba. Mkeo muite majina mazuri. Darling, honey, sweetheart, habibti, hayati, ruhi, galbi, asali. Na yeye akuita hivyo hivyo. Kila vile ambavyo kwamba wewe wapenda kufanyiwa na wewe mfanyie mkeo, atakufanyia. Najipendeze kwa mke wako. Sisi mara nyingi tunang'ara nje, ndani ya nyumba tunakaa vituko na majabu. Ile t-shirt ya kuparuka ndo unakaa nayo nyumbani. Shati la kunuka ndo unakaa nalo nyumbani. Suruali ilo parara ndo unakaa nayo nyumbani. Hivi mlivyopendeza mmekuja Jumaa, hivi ndo mafahamu kae Jumapili nyumbani. Unapiga t-shirt yako kama ni Adidas, Na jinsi lako kama watoka, ambaye mume wangu enda, mke wangu nimejipamba nikae na wewe tu hapa. Ukipita hivi ukirudi wanaona mumeo nimetanua juu ya kochi hapa, na kufurahisha wewe tu mke. Na yeye atoke ndani apige lipstick na mawanja wanja na mapoda poda. Naam. Hivyo ndivyo inavyotakana. Lakini leo tukitoka ndo sisi ni twanukia, tukikaa ndani ya nyumba twanuka. Tukitoka tumevalia, tukikaa ndani ya nyumba tunavaa vaa ovyo ovyo. Na kina mama wakitoka ndio wamejipamba, wamejipodoa, wenda kuonesha manamba kule na watu wa tuktuk na bodaboda. Wakikaa ndani ya majumba wankaa kama wehu, madera ya kupasuka, wanuka makaa tangu asubuhi apike chai mpaka jioni apika asha, dera lile lile. Ndio maana mume akaa maskani. Ndio maana mume akaa maskani, angalau angalie wale warembo wa Mtwapa, labda roho itulie, kwa sababu hana utulivu ndani ya nyumba. Nyinyi kina mama nawaambia, na salamu pelekeni kwa wenzenu, jipodoe ndani ya nyumba. Kuna siku rafiki yangu mmoja alikuwa ko live, mara mashallah, yeye anajua kuna harusi, atashaomba ruhusa, lakini unajua tena mara kikaa kimwanamke bwana ametokeza, hajawahi kumwona, ambaye mashallah, mke wangu za wapi? Ah, mume wangu si nilikuomba ruhusa nda harusi. Amba da, mke wangu sijawahi kukuona, unajua nina makazi tena, umpendeza hivi ila kama siku ya harusi. Mke wangu hakuna harusi unayokwenda, wewe keti hapa hapa, keti juu ya kochi pale, tupige mastori, tuangalie TV. Ah, sijapika. Akaamba nitaagizia tekawe. Hajaona. Siku hizi wako pamba saluni, wakirudi washakula ngoma kule maharusini, jasho makeup imechuruza wakija nyumbani. Wewe ukija shafuta uso wote. Na sisi tuwatoa marusa tu. Shauri zetu. Ibn Abbas asema ana uhibbu an atazayana li zawjati kama uhibbu hiya an tatazayyana li, mimi napenda kujipendezeshea, nijirembeshe nipendeze mbele ya mke wangu kama vile ambavyo kwamba napenda mke wangu ajirembeshe ajipendeze kwangu mimi. Urembo ulionao mtoto wa kike ni wa mumeo, sio wa watu wa nje. Na wewe mume ndio turuhusiwa kujipamba hata tukitoka nje na kuleta uzuri wetu msikitini, lakini usimkoseshe na mkeo raha ya kukuona na wewe pia umekaa vizuri na umependeza. Tafadhalini tusipendeze Jumatatu mpaka Jumamosi tu, alafu Ijumaa umeketi kama chokora. Hapana, si dini. Uislamu hautuambii namna hii. Kisha haya mengi niliyosema, mwanamke atasema na sisi maskini tuna nini? Sikizeni Mtume swalla salam asemaje? Asema almar'atu, mwanamke, idha salat almar'atu khamsaha, idha salat almar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, wasamat shahraha, na afunge Ramadhani, wahafidhat farjaha, na aitunze tupu yake. Yani kutunza tupu yake ni kuwa faithful kwa mumewe, yani awe yeye ni mume tu wake. Wa ataat zawjaha, na atamtii mume wake. Qila laha, ataambiwa siku ya kiyama, adkhilil jannati, ingia peponi, min ayi babin shi'ti, kwa mlango wowote unaotaka ewe mwanamke. Muonaje hiyo kina mama? Swala tano ambazo kwenu ni mtihani, ndio maana zikatajwa hapo. Kisikia vitu vyatajwa na Mungu na mtume wake huwa mvigumu, si rahisi. Hawa wanawake swala za hapa changamoto kubwa. Nyinyi mna kazi wanaume, pigieni simu ulizo swali mke wangu. Wanawake wana tabia ya kuakhirisha swala na kuzikidhi, na hakuna kadha katika swala. Kadha ni kwenye saumu tu. Mwanamke akifunga, akiswali swala tano, afunge Ramadhani yake, ajihifadhi nafsi yake, na akimtii mume wake ataingia peponi kwa mlango anaotaka. Na hadithi ya mwisho ambayo namalizia, ndio mwanamke apate asione kuwa haya yote tulesema dini hii yapendeza waume tu. Mwanamke alikuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, akamwambia Rasulullah, hii dini ya Kiislamu sisi wanawake tuna nini? Amba kivipi? Ambia jihadi mwenda nyinyi, Ijumaa nyinyi ndio maswali, ukija msikitini mapema wapata thawabu ya ngamia, ya jang'ombe, mbuzi, mwisho mpaka yai. Ile masala ya Kutoka nje nyinyi ndio mwatafuta, nyinyi ndio mmoja kuswali swala za jamaa. Yani mambo yote ya Kiislamu ya dini yamesimamiwa na wanaume. Mwanamke ana nini ya Rasulullah? Rasul akasema, mwamsikie mwanamke aliuliza swali la maana kabisa. Akamwambia maswahaba, maswahaba akamwambia bala ya Rasulullah. Akamwambia, na alikuwa ametumwa na wanawake wenzake, akauliza, muziangalie nyumba zenu, mulee watoto wenu, muangalie waume, munapata thawabu kama vile wao wakitoka kwenda jihadi, kama vile wao wakitoka kuswali salata aljamaa, kama vile wao wanakwenda kuswali jumaa, na kama vile wao wanavyoihudumia ama kuishughulikia dini. Nyinyi kwa shughuli zenu mnazozifanya za nyumba muna thawabu kama vile vile wao. Jihadi ya mtoto wa kike ni nyumba yake. Thawabu za kuswali salatul jamaa atazipata lau atakaa kwake, yoruhusiwa kuja, lakini akikaa kwake na akishughulikia nyumba yake na wanawe na mumewe anapata thawabu kama vile ambavyo kwamba sisi tunakuja msikitini, sisi tunakwenda jihadi, na sisi tunaswali salatul jumaa na shughuli zingine za dini tunazozisimamia. Uislamu ni uadilifu jamaa. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Na ikhwatul kiram, tambihi ya mwisho. Pindi ndio wanawake tumeambiwa wana upungufu na qisat al-aql wa dini. Ile nataka kuifahamisha. Wanawake wana upungufu wa akili na dini. Upungufu wa dini ni kwa kuwa wao wana zile siku ambazo kwamba kuna masiku fulani wao hawawezi kuswali wala hawawezi kufunga. Huu ndio upungufu wa dini. Upungufu wa akili kwa mwanamke wallahi ni nusra kwa mwanadamu. Kila mmoja wenu ajiangalie wewe ulivyo. Leo nenda kajiangalie kwenye kioo. Jiangalie vile ulivyo. Jiulize yale maswali magumu, zile dhiki ulizokuwa nazo wewe na huyu mke mpaka leo bado aishi na wewe. Mungu angempa akili, mngekuwa tuna wake sisi namna tulivyo. Hebu niangalieni vizuri namna tulivyo sisi. Kama Mungu angeapa hawa wanawake akili kama zetu, tungekuwa na wake sisi. Kwa hivyo tusije tukatukana ati wanawake hawana akili. Wangepaa kama zako tungekosa wake sote hapa. Ungeambia fua, waambia fua wewe. Pika, waambia nilipika jana, ingia wewe leo. Ungeishika ndani ya nyumba. Akwamba sizai, kisha kutakuwaje? Kwa hivyo ile upungufu wa akili ni rahma Mwenyezi Mungu amemwekea mwanamke. Anatusubiria sisi na tili zetu na dhiki zetu, anatusubiria sisi kutubebea watoto. Mwangalie mwanamke anaposhika mimba. Na wewe ushawahi kutapika hata siku moja kwa mimba ya mkeo? Kuna siku umemkuta mwanaume ati mkeo ana mimba, umwito tangu lini? Umwito wetu huwa wakula tu. Angalia yale yote mwanamke anapitia miezi 9. Kibiolojia anafunguka huku. Ndo wewe unajua mtoto mdogo ni kilo 2. Kilo 2 ni mfuko wa unga. Ule mfuko wa unga, hebu tasawar watoka wapi kwa mwanamke ule mfuko wa unga wewe? Hizo ndo kilo 2 hizo. Na mtoto saa nyingine anatoka kilo 4. Ametoka wapi? Wewe umewahi kuingiza? Ndio maana nyinyi wanaume sisi Waswahili hatuendi maternity sisi. Unangoja kuambiwa tukashazaa. Huijui shughuli. Wallahi nendeni mtaanza kuheshimu mama kwanza kabla ya mkeo. Nendeni kwenye labor ward, mimi nawaambia nimeshaingia. Kwenda kwenye labor ward. Mama akipiga ukelele umemshikilia mkono. Waambie mke wangu sukuma, sukuma. Uangalie kijasho kinachomkatika ndio utaheshimu mwanamke. Lakini leo sisi tunadharau sana na wanawake kwa sababu hatujui dhiki na shida wanayoipitia kwa mazazi tu, si mengine. Na ndio maana tukaambiwa hawa wazazi wetu hawa, hata mkawatendea wema kiasi gani, hautafanya utakoko haujampunguzia hata uchungu mmoja wa mazazi. Nyinyi vijana ambao bado wake wajazaa, nenda kaingie naye maternity. Hicho kizungumkuti kiko pale ndani pindi mtoto anapozaliwa ukitoka, nina hakika wallahi mke utamheshimu na mamako utamheshimu zaidi. Tutaacha kiburi cha kiume hichi ambacho kwamba tunacho hakina mbele wala nyuma. Mwanamume kitu gani? Mwanamume ni mwenye kuangalia familia yake. Mwanamume ni mwenye kumpenda mkewe, si mwenye kupenda mipango ya kando. Mwanaume ni mwenye kumwangalia mke wake kihali na mali. Nikiwaambia nguo tatu, siwaambii mzifanye tatu na mwende mkawahesabie, ni umfanyie. Hakuna wema, sadaka kubwa unaweza kuifanya kama kumpa mkeo. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam asema nini? Sadaka, kila mmoja tunaweza kutoa sadaka. Rudi nyumbani, ile pilau hiyo ambayo tunaisubiri sote, wengine wanaangalia wakati pale urishada tuchelewesha, kamlishe mkeo tonge leo, sadaka wapata thawabu. Wangapi waliwalisha wake zao? Mwisho lini mmelisha mke nyinyi?
Mtoto kama nimlishe, kwani ni mtoto? Ni mahaba ya kuza baba we. Leo mama kataa, pika pilau, keti unune pale. Ulizo ngoja mbana, ngoja ulishe mume wangu. Naam. Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa kuonesha mahaba alikuwa kwa kitafuta kikombe, Aisha nkuna wapi, naye aeka lipsi zake pale pale. Rasul hakuwa mwanamume, kuna mwanamume kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alionyesha mapenzi. Sofia alikuwa ni mfupi, hawezi kupanda ngamia, pata tabu. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliinama, Sofia akapanda paja lake, Rasul ndo akapanda ngamia. Wewe kumfungulia mke mlango matatizo wewe. Sisi ungoja mke afunge mlango na amebeba na mtoto, huko umenuna ati wewe ndume. Tuna tabia sisi, Mungu atunusuru atustiri. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام، إلهنا إله كل شيء. اللهم نشكرك على كل نعمة أنعمت علينا، لك الحمد لك شكر كما ينبغي لجلالك وعظم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت، لك الحمد عدد خلقك، لك الحمد رضا نفسك، ولك الحمد مداد كلماتك، ولك الحمد زينة عرشك. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك الأولى، فأنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، والطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عصير إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم المصير. اللهم اغفر لنا والذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع المجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر شرك المشركين وأعداءك وأعداء الدين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اهد شبابنا في متوابا واهد شبابنا في سائر بلدان المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.